Taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro tunawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za kusababisha mauaji katika wilaya mbili ya Mwanga pamoja na Hai. Wilaya Mwanga, tumefanikiwa kumkamata mwanamke mmoja aitwaye Semeni Feruzi Alfan, ana miaka 45, mkazi wa kitongoji cha Leli Juu, wilaya Mwanga, kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mwanawe wa kumzaa aitwaye Shamsidin Jamadu Msemo, huyu ana miaka 13, kwa kumwagia mafuta ya taa na kumchoma moto huku akiwa amemfunga kamba na kusababisha majeraha makubwa yaliyopelekea kifo chake wakati anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya KCMC Moshi Oktoba 3, 2023. Tukio hilo lilitokea Agosti 31, 2023 majira saa 5 jioni nyumbani kwa mtuhumiwa ambaye kijana huyo ambaye kwa sasa ni marehemu alituhumiwa kuchukua viazi vya chips bila ruhusa mama yake na fedha shilingi 20,000. Baada ya juhudi za muda mrefu kwa kushirikiana na wananchi wema tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo huko Ifakara mkoani Morogoro alikokuwa amekimbilia kwenda kujificha. Wilaya Hai, Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro tunamshikilia mtuhumiwa mmoja ambaye jina linahifadhiwa kwa sababu za kiuchunguzi kwa tuhuma za kusababisha kifo cha binti aitwaye Zuwena Bitaliroho Bihumo. Huyu ana miaka 14, mfanyakazi wa ndani mwenyeji wa Kigoma. Tukio hilo limetokea Oktoba 23, 2023 huko kijiji cha Uswa, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro, ambapo mtuhumiwa huyo na mke wake walikuwa wakimfanyia ukatili binti huyo kwa kumchapa na kitu kinachodhaniwa kuwa ni fimbo maeneo mbalimbali ya mwili wake na kupelekea majeraha makubwa yaliyopelekea kifo chake. Baada ya kutenda unyama huo, waajiri hao walimfikisha marehemu hospitali ya wilaya Hai kama mgonjwa, huku wakitambua kwamba mgonjwa huyo alikuwa amekwisha fariki. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kiuchunguzi kukamilika. Kesi za mahakamani. Katika kipindi cha mwezi Agosti hadi Oktoba 2023 tumefanikiwa kufikisha watuhumiwa 50 na wamepata watuhumiwa hao 50 wamepatikana hatia za kupewa adhabu za kutumikia vifungo tofauti tofauti gerezani. Aidha, pikipiki 22 na magari 17 zimetaifishwa ambazo na mahakama baada ya kudhibitisha kwamba zilihusika katika matukio hayo baada ya kesi zao kumalizika mahakamani. Wilaya ya Moshi Vijijini tunaendelea na operation. Tumeweza kukamata watuhumiwa mbalimbali waliokuwa wanajihusisha na matukio mbalimbali ya uhalifu 84 na pikipiki 77 ambazo zimekamatwa kwa kujihusisha na matukio mbalimbali ya kiuhalifu na mengine makosa ya usalama barabarani. Rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na wazazi ni kwamba jeshi la polisi halitavumilia vitendo vyovyote vya kiukatili dhidi ya watoto. Kilimanjaro bila ukatili wa watoto inawezekana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.